Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya nafasi hii. Naomba Mungu wa mbinguni unitumie, maana mimi ni chombo katika kipindi hiki. Baba, utawale na kuharibu kila mipango yote ya Shetani. Nimekemea katika jina la Yesu kila uchanja wote wa Shetani, kila vita yote ya Shetani, utatanishi wakati wa neno lako Baba, ondoa katika jina la Yesu. Naomba Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo utawale na utamalaki, neno hili lifikie watu wako na kuinua katika jina la Yesu. Naomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema na kila wakati. Basi neno hili la leo linatoka katika Luka 11 mstari wa kwanza kuendelea. Luka chapter number 11 verse 1 kuendelea. Tutapata neno la leo kutoka mahali hapo. Nasoma kwa uwezo wa Mungu. Luka 11 mstari wa kwanza inasema, ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, utufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe siku kwa siku riziki yetu, utusamee dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunawasamehe kila tumuiwayo, na usitue majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. 5. Akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopese mikate mitatu, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safari, nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Na yule wa ndani amjibu akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe. Nawaambia ya kwamba ijapokuwa aondoke ampe, kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumuomba, ataondoka na kumpa kadiri ya haja yake. 9. Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. 10. Kwa kuwa kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abisaye atafunguliwa. Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki badala yake atampa nyoka? 12. Hawa akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni atazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu wa muombao? Bwana abariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia imesema alipoenda kuomba, wanafunzi walimwendea wake Yesu Kristo, wakamuuliza awafundishe kusali kama vile Yohana Mbatizaji alivyofundisha wanafunzi wake kusali. Maana walijua na waliona hakuna siri nyingine, hakuna nguvu zingine, hakuna milango mingine inaweza funguka pasipo maombi. Bwana asifiwe. Kwa sababu wao waligundua kufunguliwa, kupata baraka, kupata uponyaji, kusimama katika uokovu inagharimu mkono wa Mungu kupitia kwa nguvu za maombi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wao na wakasema wafundishwe ili wajue kuomba, kwa maana hawajui. Bwana apewe sifa. Lakini mimi naonanga wengi wakija kwangu ananiambia niombee, ninunue ploti, si mbaya hata hiyo. Niombee, nataka kusafiri nchi ya mbali. Niombee nikuwe mdosi, nimezoewa na umaskini. Wachache tu ndio naona wanajaribu kusema Nifundishe njia ya kusali na njia ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nifundishe nijue kusali, maana hakuna silaha nyingine unaweza kusimama nayo umusinde setani pasipo maombi ya rohoni. Pasipo maombi ya rohoni. Hiyo ndiyo peke yake maombi ya rohoni inaweza tingisa misingi ya Ibilisi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wao wakajua siri ni gani. Ndio walipoenda wakaambiwa, mkiomba omba sala ya Baba aliye mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndani ya hiyo sala nimeona kuna neno msamaha. Ndani ya hiyo sala kuna neno msamaha, kwamba Baba utusamee dhambi zetu na kama vile sisi, munizike hapo mstari wa 4, na kama vile sisi tuwasameao wale wanaotukosea, lakini hatuwezi kusahau. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Hiyo area hapo mstari wa 4 ndio baraka za wengi zimefichwa. Maana anasali vizuri na anasema mimi naweza kumsamea lakini siwezi kusahau. Na hapa mimi sijaona jina, lakini msamaha ni msamaha. There is no any other shortcut. Kama ni mambo ya msamaha, ni watu kasameane na wasahau na waendelee mbele, ili Bwana Mungu aonekane kwao, atembee kwao, awainue. Kwa maana neno limesema wasamehewe dhambi na makosa kama vile nao wanasamehe wengine. Ulize mwenzako, unasamehe mwingine na unasahau ama bado umebebana na hiyo maneno? Muulize kwa sauti, inaonekana hapa kuna hiyo kuna shida. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo wakasema, wakafundishwa, maana waliuliza wafundishwe kusali. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ina maana gani? Jambo lile uelewi, iwe ni neno limehubiriwa, iwe ni mafundisho imefundishwa, kuna jambo hukusika vizuri, inafaa umwendee mwalimu na umuulize, kuna mahali sikuelewa, lakini usiende kwa kumjaribu, uende kwa kutaka kujua. Bwana asifiwe. Hata wale wanaofunzi wanaosoma shuleni, kama kuna mahali hukuelewa, usiogope, mwendee polepole mwalimu kwa hekima na busara, na umwambie mwalimu, ulifundisha vizuri, mimi ninashukuru, lakini kuna sehemu kidogo sikuelewa, naomba msaada wako. Bwana asifiwe. Kweli yule mwalimu atakataa? Bwana apewe sifa. Kwa hivyo walimwendea wamuulize, wanataka kujua ni siri gani, ni neno gani, ni nguvu gani iliyo ndani ya maombi inaweza kuwafanya wasimame, wasinde setani, wasimame waendelee mbele majaribu ikicha. Maana mahali hapo maandiko yamesema vizuri katika hiyo sala ya Baba, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Bwana asifiwe. Na tupate mkate wa kila siku. Sasa utapataje na wewe usamehe wengine? Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo kwa hiyo kona kumefichwa nini? Baraka. Ndio maana hapo chini maandiko yamesema rafiki akamwendea rafiki usiku wa manane na kabisa akasema, nikopese mikate mitatu, nina rafiki yangu pia ametoka safari. Lakini yule wa ndani anasema, mimi tumesaa kuisa kufunga mlango na tumelala na watoto, hatufungui. Bwana asifiwe. Kumbuka huyu ni rafiki. Kumbuka huyu ni rafiki. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kumbuka huyu ni rafiki. Anasema amelala. Hiyo urafiki ni wa ukweli ama ni ile wanasemanga fake? Bwana asifiwe. Kwa maana rafiki wa ukweli hata kama una utatoka nje usikie ni nini inaendelea. Lakini hapa maandiko yamesema hata kama amekataa, yule wa nje akiendelea kumwambia fungua mlango, rafiki yangu ameingia, nikopese kitu nimpe, nami nitakurudishia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ya maneno mengi na kumwambia afungue, Biblia imesema mwishowe atamfungulia. Kwa hivyo hapo chini ikasema kila ombaye atapewa.
Na kila atafutaye atapata, na kila abisaye atafunguliwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo inamaanisha leo tukimaliza kuomba, hata yule anafanya biashara aende alale apewe. Tuko pamoja? Inamaanisha tukimaliza ibada, hata yule ana biashara afunge mlango alale, aende afanye nini? Biblia imesema vizuri, aombaye atapewa, atafutaye atapata, na abisaye mlango atafunguliwa. Tupe Yesu makofi. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo yule amelala aamuke. Yule anategemea ndugu yake atakufa maskini. Bwana Yesu apewe sifa. Itafika mahali ataitana apewe, yule ndugu ama dada akikosa kumupea ataanza kusema sema. Unaona watu wamebarikiwa wanafikiri sisi ni wajinga. Tutawaroga. Tutaenda kwa waganga. Tutawaonyesha. Hiyo ni vitisho na urogi kama hiyo ni mganga atakula pesa tu, haitasika yule. Maana haja kukosea. Wewe umelala tu, unataka uletewe mahali umelala. Heri ungesema nipe kidogo niende nichume nifanye biashara na mimi nipate faida, lakini sio mara kwa mara nipe. Hata huyu rafiki aliomba na akasema nipe, maana nikukopa nitarudisha. Bwana apewe sifa. Lakini ukilala chini na useme mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana, unena kwa lugha, takufa hapa kwa nyumba. Mtu anafunguliwa tunapoomba, milango inafunguka. Hata Paulo na Sila walipofungwa, Biblia inasema pale ndani ya gereza hawakuenda kulala chini waseme kwa vile tuliokoka Mungu wa mbinguni na wewe unatujua vizuri. Ona vile hawakuanza kulalamika, lakini Biblia inasema wakalala wakanyamaza kimya. Na sasa hiyo wamepigwa, wamefungwa minyororo, wametolewa manguo, hawakuanza kusema yuko wapi Mungu ako na nguvu. Walijua masaa itafika, Mungu aliyewaokoa, Mungu anayemwamini atawatetea. Ndio maana hawakuwa na wasiwasi, walisema wacha masaa ifike, nchi itulie, tumuite Mungu na aonekane kwetu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana Biblia inasema wakaanza kumuimbia Mungu nyimbo za kumsifu usiku wa manane, mpaka ile misingi ya gereza yote ilitetemeka, mpaka wafungwa wakakimbia, wakafikiria ni radi imepiga hapa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kama tunataka huyu Mungu atembee kwetu, tunapomaliza ibada, tunapoomba neema kwa Mungu, tunapoomba maombi kama vile Yesu mwenyewe aliomba, wewe uende ujiulize kwa nini Yesu alikuwa anafundisha, anahubiri, anaombea watu, akimaliza hataki hata wanafunzi karibu. Ujiulize hiyo. Kwa nini alikuwa akimaliza hataki hata wanafunzi? Biblia inasema anaenda kwake pembeni, faragani, peke yake, anaenda anaomba Mungu ili amutie nguvu. Haleluya. Bwana asifiwe. Ili Mungu amutie nguvu. Kwa hivyo na wewe na mimi tumekuja tumuite Mungu, tumupe haja zetu, tumuelezee mahali tumelemewa ili atutie nguvu, tuendelee katika safari ili tuone neema yake, tuone baraka zake, tuone ushindi wake. Ndio maana maandiko yamesema wale watakaozidi kuomba Mungu wataendelea kujazwa na kupata Roho Mtakatifu. Hebu nisaidie hapa. Ulize mwenzako, uliomba lini ujazwe Roho? Anajibu ama anasema hiyo alisahau akaomba kazi, biashara kubwa, roli kubwa. Bwana asifiwe. Hiyo yote kuomba si mbaya, lakini tumeona yale yote utayapata kama Roho wa Mungu ako ndani yako. Atakusaidia kudai yale unayoyahitaji. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yamesema hapa, yule atakayebisha atafunguliwa. Ikiwa wale watu waovu wanajua kupea watoto wao vitu vizuri, itakuaje kwa Mungu na kwetu sisi tuliookoka? Tukimwambia Baba tunahitaji kanisa ipanuke, itapanuka katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa maana tumeomba hivyo. Bwana Yesu ainuliwe. Tukiomba tuseme Bwana tuinue, tutainuliwa. Hata mwanafunzi akiomba na aseme Mungu unisaidie, nitasoma kwa bidii, uniinue nipite mtihani. Ni kitu gani kingine kitamzuia?
Maana ameamini katika roho na pia amefanya bidii. Bwana apewe sifa. Atapita kwa maana yote mawili ameyaomba. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo to practice uokovu sio kuenda na kukaa chini. Yesu akawaambia, tokeni nje, muende muombe, muende mubishe, muende mutafute, nanyi mutapata, mutapata neema na baraka kubwa. Uokovu ni kufunguliwa na kujua nitakapotembea biashara mzuri iko wapi, ofisi nzuri nitaipata wapi. Bwana apewe sifa. Kwa maana tunapoomba ile neema itakutangulia na itakuongoza kama Mkristo ili upate neema na baraka mbele za Mungu. Kwa hivyo Biblia haijasema uende ulale, imesema uende utafute, uende ubishe mlango. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Haleluya. Na kazi ile utapata. Waswahili walisema ile fimbo iko karibu ndiye anayeweza kumuua nyoka. Kwa hivyo hata kama umesoma uko na degree ama maybe masters na hujapata ile kosi ulisomea, ile inakuja kwanza, fanya hiyo upate chakula, upate tikiti. Unapoambiwa unahitajika town kwenda kufanya interview, usiende kuombaomba, maana wataweza kukosa kufungua mlango. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwa ile kidogo ulienda ukafanya kibarua, utatoka pole pole na utaenda bila mtu kuelewa ni nini inaendelea, maana hekima ya Mungu iko pamoja na wewe. Hosea sura ya 4 inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa hekima na maarifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna rafiki yangu ako nchi za ng'ambo, siku moja akaniambia tunaishi kwa nyumba watu wengi na tunasumbuana sana. Nikamuuliza hivi, uko na kazi? Kaniambia ndio. Unafanya nini hapa? Bwana asifiwe. Wewe kama umekaribishwa mahali, yeye alikaribishwa, amepata nguvu. Waondoke. Fitina ise, wivu ise, uende ujitegemee. Na pahali pale umeenda kujitegemea, na wewe upate mtu ambaye hajakuwa na kitu, na wewe umkaribishe. Kwa hiyo njia, na wewe ubarikiwe. Tupie Yesu makofi. Bwana apewe sifa. Haleluya. Mtoto wako akikuitisha samaki, utampa nyoka? Huwezi mpa nyoka. Kwa hivyo Baba aliye mbinguni, yeye tukimwomba chochote tutakalo, hakika tutapewa. Maana Mungu si mwanadamu akasema uongo. Bwana Yesu apewe sifa. Watoto wetu wakiitisha vitu vizuri, tunafanya kila juhudi ili tuweze kuwapatia. Hivyo ndivyo ilivyo na kwa Baba yetu wa mbinguni, kama tutaomba na tuamini na tutokee na tumwambie Mungu tunapitia hili na lile, tunahitaji msaada, tunahitaji neema yako, tunahitaji mkono wako. Mungu utushike mkono, utujalie neema na baraka, tutashinda hiyo vita. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa utakapoomba, utakapopewa, Shetani naye anakungojea aone vile umepewa, utafanya nini? Utasimama na yule aliyekupea, ama utarudi kwa Shetani useme sasa nimezungukwa na mali, mimi ni mdosi. Unaanza kuwa na lugha nyingine, nasema wacha niende nitengenezwe ili mali ikae kwa mkono. Huko nje nimesikia kuna watu wanaloa wengine, kwa hivyo nipewe dawa inilinde. Tujiulize swali wa Kristo, hiyo dawa na hiyo mganga wa kienyeji ndiye aliyekupa nguvu ya kupata huo utajiri? Basi usipotubu Mungu atauondoa mkononi. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine wakisainuliwa hivyo wanasahau hata Mungu kabisa, wanakuwa watu wa majaribio. Kwa hiyo njia wanapoteza baraka zao pole pole, mwishowe wanajikuta hawana kitu, kwa maana ule msingi mahali walianzia walianza kuharibu, wakasahau mahali Mungu wa mbinguni aliwatoa. Kwa hivyo kwa njia hiyo mkono wa Mungu ukatoka juu yao, Mungu akasahau kana kwamba alikuwa anawajua zamani. Kwa hivyo ukiomba, ukipewa, uwe na hekima na busara na umche Mungu, ili hizo baraka sikae mkononi. Wale waliyekufunga zamani wasije wakafunga tena wakakusinda kwa sababu ya kuacha njia za Bwana.
Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wale wamebarikiwa, kuna wale wamepata neema, kuna wale waliomba wakabisha mlango, Bwana akasikia. Walipopata siku ya Sabato, siku ya Sunday, siku ya kuabudu Mungu, shughuli ni nyingi. Wanasema we are busy. Mtuombee hapa church. Mbia wachungaji watukumbuke, tuko busy, kazi nyingi ya ofisi, lakini ni uongo. Kwa maana sasa mali imeingia. Lakini zamani zile wakati alitaka Mungu amkumbuke, aliomba Kiingereza, Bwana asifiwe, kamba lugha ya mama. Mnanielewa? Ana challenge Mungu kwa lugha zote. Akiona hii aingie, anaanza ingine. Bwana asifiwe. Mungu akasikia. Lakini sasa waliponywa 10, mmoja ndiye aliyerudi kumpa Mungu utukufu. Yesu akauliza, wako wapi wale 9? Yeye akasema, nimeona mimi vyema nirudi nimpe Mungu utukufu. Bwana asifiwe. Leo tutaombea hii hema kwa mara ya kwanza, tufunguliwe milango, ndio tuwe na mahali pa kufunga vile Biblia inasema muingie ndani. Leo hakuna mlango. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mlango itakuwa hiyo wiki inakuja katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hata sisi tumeomba hivyo, mlango ikuje na hema ipanuke katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sasa wewe tuulizane swali. Ndani yako uko na imani kwamba hata ukifunguliwa mlango, hata ukipata yale yote utaomba, utarudi hapa useme, nilipata hapa, nimeponwa hapa, nimepata kazi hapa, nimeinuliwa hapa, leo nimekuja kumpa Mungu utukufu. Amusa hata wale wamelala nione, lakini msidanganye Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwamba huyu Mungu tunaomba atakuinua kwa kiwango kingine. Amesema mwenyewe, bisheni mtafunguliwa, tafuteni, tafuteni. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nani ako na imani leo atapata kitu? Bwana apewe sifa. Bwana ainuliwe. Uko na imani leo utapata kitu, hautaenda, hautaenda tena. Ukipata kwa nyumba hautaongea. Hiyo sauti imerudi chini. Bwana Yesu asifiwe. Tena hata ukipata kwa nyumba hautaongea, na kanisani naye huwezi kosa. Bwana asifiwe. Na kanisani nayo utakuja kila siku. Bwana asifiwe. Utakuja kila siku. Hapa tujibu vizuri. Utakuja kila siku. Kila siku. Sio kila siku, kila Sunday. Kila Sunday. Takuwa hapa. Haya, kila Sunday. Kila Sunday. Ai. Bwana asifiwe. Tuelewane vizuri. Hata nikibarikiwa kila Sunday takuwa hapa. Hata nikinunua helikopta. Utaitwa enda kubeba watu, utasema Sunday muniombe. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Hapa Yesu ndiye aliwaambia, mwenye atabisha mlango atafunguliwa, mwenye ataomba atapewa. Kwa hivyo tunataka pia sisi tusimame mbele za Mungu na tumwambie yale mambo tunahitaji ili Mungu atembee kwetu, maana yeye si mwanadamu asema uongo, ili tungojee na tutarajie hizo baraka. Kama ni mlango wa kazi ulikuwa umefungwa, amesema atafungua. Bwana asifiwe. Amesema atafanya nini? Atafungua. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kama ni mkate italetwa mingi. Hapa huyu aliomba 3. Awekee mgeni mbele. Kwa hivyo mgeni akitembea kwako na umebarikiwa, pana yeye pea hivi ile vitu ya chusi. Bwana asifiwe.
Uweke chakula mzuri kwa meza. Si Biblia imesema hivyo? Ndio na wewe ubarikiwe. Na kama unataka Roho Mtakatifu, hawezi kuja mahali umekaa. Hawezi. Biblia imesema wale wanaendelea kumuomba watajazwa Roho Mtakatifu ili waweze kumshinda Ibilisi katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kupokea Roho wa ukweli sio 1 plus 1. Bwana asifiwe. Mpaka uonyeshe Mungu unataka ndipo aingie na akutawale. Bwana apewe sifa. Unajua mtu anaweza tafuta afunguliwe mlango hata afunge. Lakini akipata hiyo mali hata kufunga anasikia ni kama hata anasahau si yeye alifunga zamani. Inatakikana ufunge umwambie Mungu na kushukuru kwa maana wewe ndiye Mungu unapeana utajiri na mali. Umenipa kazi. Kuna wale wamesoma Mungu na hawana, lakini naomba Mungu nilindie hii yangu. Na ile pesa nitapata kupitia kwa hii kazi inisaidie kujiendeleza kimaisha mimi na jamii yangu. Ndiyo hiyo baraka idumu. Bwana asifiwe. Siku moja tulifunga siku tatu mahali. Mahali hakuna kelele, hakuna mtu anaingia hapa, geti imefungwa tukiwa watu watatu. Hatukuwa tumeenda kuombea kitu kingine, kujazwa tu Roho na nguvu ya Kristo. Bwana asifiwe. Tulipokuwa mahali hapa tukaambiana hata simu tusime. Unafungua kidogo uone kama kuna message pengine urgent imekuja. Bwana asifiwe. Mmoja tuko hapa tumefunga kidogo, anatoa ako na shughuli za dunia, achaamua vizuri. Watu kama hao wako. Bwana asifiwe. Tukikaa kidogo mara ametoka, anaenda na maliza hata 1 hour. Alafu anarudi. Bwana asifiwe. Nikajaribu kumuongelesha kwa sababu kipindi kama hicho akihitaji kesi ni maombi. Kuongea na yeye akaniambia hata wacha hii sasa ya kutoka toka kidogo. Nimeitwa nienda kama 5 hours kwa tauni nyingine. Nione ndugu yangu kidogo, tuko na mambo ya kinyumbani. Nikaona hapa hii ni majaribu. Shetani yako hapa. Bwana asifiwe. Nikaambia mwenzangu tusimzuie. Kila mtu ana mwito yake. Achana na yeye. Bwana apewe sifa. Akaenda akarudi jioni. Bwana asifiwe. Na hiyo siku tatu tuliambiana tutafunga tunakunywa maji peke yake jioni. Bwana asifiwe. Lakini yeye ameenda kufika kule alienda akakuta wamepiga kuku. Bwana asifiwe. Mnaelewa kweli harufu ya kuku? Kama imekarangwa vizuri na wale wabisi. Mnaelewa hiyo harufu? Basi kufika huko, hii ni kuku. Akakula mguu. Bwana asifiwe. Akakula mguu akamaliza. Sasa amerudi kuharibu maombi. Unajua amesiba, sisi tumelinda na dili ile tuliweka kwa Mungu. Kaja akasema, wandugu katika Kristo. Najua lugha sasa mnaelewa tu. Bwana asifiwe. Mniombee kwanza msamaha. Unajua sasa ameanza kuchange maombi. Kwa sababu mahali nimeenda tumefanya kesi kidogo, lakini mimi nimeuma kuku mguu mmoja. Huyu atajazwa roho kweli? Bwana Yesu asifiwe. Sasa mkijaribu kumfuatilia hata nyinyi wote mtaanguka, mtapoteza siku tatu bure. Bwana Yesu apewe sifa. Usiku huo sasa tulisumbuliwa sana na wale watu wa giza, mnawaelewa. Ile michezo ingine ikujange kwa TV. Bwana asifiwe. Paka wanajua, wanagonga mlango wanasema ule mmoja mko naye hapo ndani ni wetu. Ala. Na hiyo ni usiku wa manane. Bwana apewe sifa. Ule mwingine akaanza kumwambia, unaona wewe umeharibu maombi. Nikamwambia wacha kubishana na yeye. Mungu aliye ndani yetu ni mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Tukaomba maombi. Kumbe Mungu alitaka hiyo kipindi tuombe ili ile neema itutawale. Hapo Roho akasuka na nikawaambia, wewe utakuwa hivi na hivi kupitia kwa Roho. Ule aliyeenda, wewe ndio utakuwa mlevi hodari wa kulala kwa mitaro. Hakuamini neno hilo, lakini hata leo analala kwa mtaro. Maana hakutii saa ile tuliombee ili Mungu aondoe hiyo neno ambalo alisema. Ni vizuri kutii katika Roho. Kwa nini Yesu akawaambia wale wamuombao Mungu hata roho watajazwa. Ni kwa sababu gani? Setani hakuna lugha haelewi. Kwa hivyo ni vyema unapotaka kukaa katika Kristo siku nyingi, wewe jitakase, mwambie Bwana, nitawale, nijaze Baba, nikuombapo niombe katika roho, ninenapo ninena katika roho, ninapohubiri nihubiri katika roho, ili mbele Setani akija na mipango yake na wafuasi wake niweze kuelewa huyo anayenena nami ni mtu wa majaribio, huyo anayenena nami anataka nianguse. Mungu atakufunulia kupitia kwa roho. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna kazi nyingi zimefungwa, mwingine hata amesoma na hataelewa, hata akiambiwa wacha uombewe njia ifunguke, anasema naombewa nini? Elimu hii yangu inatosa. Utatembea mpaka utachoka. Wachawi si wote wameokoka, wenye wivu si wote wameokoka. Watanasa hizo certificate, utatembea utachoka. Kifunguo, Biblia imesema kifunguo ni maombi. Ili ufunguliwe uone neema, ili ufunguliwe uone baraka za Mungu, ili ufunguliwe hata katika hiyo ofisi upate yale makaratasi unahitaji, lazima tuite Mungu aondoe vizuizi mbele. Biblia imesema wale wanaoomba watapewa, wale wanatafuta wataona, na wale wanabisha mlango watafunguliwa, maana wamebisha katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo usihangaike katika ndoa kwamba kuna vita. Umuite Mungu ataitika, amesema hivyo kwa neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Usilie na kusema kwa boma yetu kuna umasikini. Biblia imesema muite ataitika. Bisha mlango atafungua, aondoe hiyo pepo ya umasikini, ili roho ya utajiri na mali itawale kupitia kwa nguvu za maombi. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukijazwa Roho Mtakatifu utanena, shetani atakaa hivi, maana unanena lugha haelewi. Kiingereza anaelewa, Kiswahili anaelewa, lugha ya mama pia anaelewa. Lakini katika roho hata atakuja karibu, ona, atakuja karibu sana kusikiza kabisa. Anasema nini leo? Nimechanganyikiwa. Kwa sababu uko katika roho vile Yesu alisema. Hiyo ndio njia peke yake inaweza kumkonvince shetani hata asielewe leo umeomba namna gani. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo katika roho wakaambiwa kwanza tafuta ufalme wa Mungu na yale yote mnataka mtazidishiwa. Maana katika roho huja uokovu, huja neema ya Mungu, ufunguliwa baraka, na mtu unena hata kwa ndimi, shetani asielewe anasema nini. Bwana apewe sifa. Amujui kuna wale wanakuja hata kwa mlango wakati wanajua uko ndani unaomba, anasikiza. Kisikia unaongea kwa lugha, anajaribu kusikiza vizuri. Hapa amesema nini? Anajaribu kuunganisha. Ndio na yeye akienda, si roho anamuongoza. Bwana asifiwe. Anaomba, anafika katikati, anaongeza ile neno alisikia ukise. Aongozwe katika roho, lakini ni mzuri sana kwa kusikiza. Msio kwa kusikizana namna hiyo, maana hiyo si roho. Bwana asifiwe. Hiyo inaitwa sarakasi. Na shetani atakushinda rahisi. Bwana asifiwe. Lakini katika roho hata kukemea na useme katika jina la Yesu, mpango wa shetani ishindwe. Roho atasema, atashinda maovu mbele na neema ya Mungu itakutawala. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo tukiomba katika roho, Biblia imesema tutapata vitu vizuri. Tutapata vitu vizuri. Na ile shetani mwenye kuzuia tusipate yale mazuri, lazima ashindwe katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo chochote kile ambao unaona haujapata, Bwana anasema muite naye ataitika. Bisha mlango naye atafungua katika jina la Yesu Kristo. Usione ugumu mbele, muone Mungu kwa sababu anaweza katika jina la Yesu Kristo. Wacha tusimame tuombe, tudai haki yetu. Milango ifunguke katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana wanafunzi walipojua kuna nguvu kwa hiyo maombi wakasema tufundishe. Bwana apewe sifa. Ili neema itawale na Bwana atende mapenzi yake. Tuombe kwa imani. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu mwenye neema na rehema. Iwapo kuna yule ameasi na kutenda dhambi, naomba Mungu umsamehe.
Naomba Mungu wa mbinguni umsamehe. Naomba Mungu wa mbinguni umsamehe. Katika jina la Yesu umsamehe Baba. Katika jina la Yesu wasamehe Baba. Wale wameanza kutenda dhambi wasamehe Baba. Wasamehe Mungu wa uzima Baba. Wasamehe katika jina la Yesu. Wasamehe Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Maana kuna nguvu katika hiyo sala ya Bwana. Baragotorobosika Yesu rebagantarabosaya. Baba, neema yako inatosha. Wale wote wamefungwa na Setani, wamelala wanangoja wapewe. Baba, wafungue macho ili wasiendee baraka zao katika jina la Yesu. Wafungue kila vita ya Setani mbele ukaondoe kila milango imefungwa kwa wale wameamini, maana maandiko yamesema tuombe tutapewa, tubishe tutafunguliwa, tutafute tutaona. Bwana utamalaki na utawale. Kila mlango yetu ya baraka imefungwa mbele, kila pepo ambayo imezuia Baba, kila pepo ambayo imezuia baraka, kila roho ambayo imefunga mlango, mlango wa baraka, mlango wa kazi ya mikono, mlango kwa ofisi kubwa, mlango kwa ajili ya ndoa. Tumekataa kila pepo ambayo imezuia milango ya baraka. Tunakanyaga hiyo maroho mbaya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Baba, katika jina la Yesu Jehova. Kila vifungo vya ibilisi Setani, kila minyororo ya Setani ibilisi, shindwa katika jina la Yesu, shindwa hiyo vifungo. Yesu Kristo tawale. Wale wamefungwa na magonjwa Baba, katika jina la Yesu wafungue. Wale walifungwa wasipata kazi nzuri, katika jina la Yesu wafunguliwe. Pala gotorobosika radharadhai Baba, vizuizi mbele ukaondoe. Wale waliyefungwa kwa ajili ya ndoa, tumekataa hiyo roho Baba iliyefunga milango ya ndoa. Oh, ribagantara bosaya. Haleluya. Hiyo pepo iondoe mbele. Kila ndoa iliyofungwa ifunguliwe. Shindo hiyo roho ya kufunga milango ya ndoa. Shindo katika jina la Yesu. Yesu Kristo utamalaki na utawale. Kila mlango uliofungwa naomba ufungue katika jina la Yesu. Naomba ufungue katika jina la Yesu. Milango ya baraka ufungue. Milango ya masomo ufungue. Milango ya kazi kubwa ufungue. Milango ya biashara kubwa ufungue. Milango ya kanisa hiyo ufungue. Kila yenye kuzuia baraka tumekataa. Tumepinga hiyo roho. Roro torobosika rabaganta saidarka. Kila roho ya kuzuia neema na baraka shindo katika jina la Yesu. Yoyote aliyefungwa na Ibilisi asije akapokea Roho Mtakatifu. Maana Biblia imesema Baba, katika kuomba milango inafunguka. Hiyo roho yenye kuzuia watu wako wasijazwe Roho Baba, tumekataa hiyo roho katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Baba, tumekataa hiyo roho Baba yenye kuzuia Roho Mtakatifu. Tukataa hiyo roho katika jina la Yesu. Yenye kuzuia Baba Roho Mtakatifu asitawale katika jina la Yesu Baba, tumekataa hiyo roho. Shindo katika jina la Yesu. Yesu Kristo tawale. Yoyote ambaye ameamini achazwe nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Achazwe nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Achazwe nguvu za Roho Mtakatifu. Na yule ameomba siku nyingi apone Baba, na yeye ni mgonjwa, Mungu wa Yakobo, kwa sababu kuna nguvu katika maombi. Hiyo roho ya magonjwa tumeikataa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Baba. Katika jina la Yesu Jehova. Oh, ribaganta rabosaya. Katika jina la Yesu Mungu wa Yakobo. Oh, ribaganta bosika raboria. Ondoa Baba hiyo roho. Shindo roho ya magonjwa. Shindo katika jina la Yesu. Yesu Kristo tawale. Na kila roho ya ujinga Baba iliyosukuma kwa wanafunzi na wachawi na wenye wivu, tumekataa hiyo roho ya ujinga Baba katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kila mwanafunzi Baba aliye mwerevu Baba, lakini ameruhusiwa hiyo roho ya ujinga Baba, tumekataa katika jina la Yesu. Hiyo roho ya ujinga tumekataa. Palagotorobosika. Tumekataa hiyo roho. Shindo roho ya ujinga. Shindo katika jina la Yesu. Shindo hiyo roho ya ujinga. Yesu Kristo tawale. Kila mmoja mwenye ameamini maombi haya afunguliwe neema na baraka, hainuliwe kwa kiwango kingine, apate neema na baraka machoni pako. Kila milango iliyokuwa imefungwa, Mungu ufungue, Mungu ufungue, Mungu ufungue, Mungu ufungue. Na wale wako nchi za ng'ambo wanatafuta Baba njia ya kukaa kule, hawana makaratasi kamili, wengi wao wafungulie njia, wengi wao wafungulie njia. Kiwa kuna roho wasio wasipate Baba, togori baganta rabosika radaya Tumekemea hizo roho Baba zenye kuzuia baraka zao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shindo katika jina la Yesu. Mungu Baba, utamalaki na utawale. Neno lako linasema utawainua wenye imani hata kwa nchi isiyo yao, utawabariki na kuwafungulia milango. Timiza neno lako hapa mjini, utubariki. Wale wako nchi za ng'ambo wabariki, wale wako masambana kote kote wameamini wabarikiwe. Uondoe vizuizi mbele yao na uwafungue kwa ajili ya maombi. Baba, pokea sifa na utukufu. Baba, pokea sifa na utukufu. Wakumbuke yatima, wajane na maskini mahali walipo, wabariki na wainue. Pokea sifa na utukufu kwa sababu umetenda. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Amen.
Pana mahali pazuri mno, twapaona kwa mbali sasa. Baba yetu angoja pale, amepanga makao yetu. Pana mahali pazuri mno, twapaona kwa mbali sasa. Baba yetu angoja pale, amepanga makao yetu. Kitambo, kitambo, bado tutakutana ng'ambo pale. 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 Tutaimba pale kwa moyo, nyimbo tamu za wenye heri, na rohoni hatutaonana tena haja ya kupumzika. Tutaimba pale kwa moyo, nyimbo tamu za wenye heri, na rohoni hatutaonana tena haja ya kupumzika. Kitambo, kitambo, bado tutakutana ng'ambo pale. Kitambo, kitambo, bado tutakutana ng'ambo pale. Kitambo, Bado tutakutana ng'ambo pale. Kitambo, bado tutakutana ng'ambo pale.
Kwa Baba yetu mkarimu, tunatoa shukrani sasa kwa kipaji cha pendo lake na baraka anazotupa. Kwa Baba yetu mkarimu, tunatoa shukrani sasa kwa kipaji cha pendo lake na baraka anazotupa. Kitambo,
Kitambo, bado tutakutana ng'ambo pale.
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 Ni Mwokozi aliyenifia, nitoke dhambini alisema, yeye aliyemwamini Mwana anao uzima. Ni Mwokozi aliyenifia, nitoke dhambini alisema, yeye aliyemwamini Mwana anao uzima. Amini, amini, amini nakwambia, amini, amini ujumbe mpya, yeye aliyemwamini Mwana anao uzima. Amini, amini, amini nakwambia,
Amini, amini ujumbe mpya,
yeye aliyemwamini
mwamini Mwana
anao
uzima.
Amini Mwana anao uzima. Dhambi zangu zilichukuliwa, deni langu lote lililipwa. Yeye aliyemwamini Mwana anao uzima. Amini, amini, amini nakwambia. Amini, amini ujumbe mpya. Yeye aliyemwamini Mwana anao uzima. Amini, amini, amini nakwambia. Amini, amini ujumbe mpya. Yeye aliyemwamini Mwana anao uzima. Nguvu zake zinanitawala, Roho wake ananiongoza. Yeye aliyemwamini Mwana anao uzima. Nguvu zake zinanitawala, Roho wake ananiongoza. Yeye aliyemwamini Mwana anao uzima. Amini, amini, amini nakwambia. Amini, amini ujumbe mpya. Yeye aliyemwamini Mwana anao uzima. Amini, amini, amini nakwambia. Amini, amini ujumbe mpya. Yeye aliyemwamini Mwana anao uzima. Amini, amini, amini nakwambia. Amini, amini ujumbe mpya. Yeye aliyemwamini Mwana anao uzima. Petero na Yohana walikwea pamoja, walienda hekalu wakasali pamoja. Petero na Yohana walikwea pamoja, walienda hekalu wakasali pamoja. Petero akasema, simama uende kwa jina lake Yesu, simama uende. Petero akasema, simama Hii ya leo. Imani ya Petero, imani ya nguvu, amini uokoke siku hii ya leo. Petero akasema, simama uende kwa jina lake Yesu, simama uende. Petero akasema, simama uende kwa jina lake Yesu, simama uende. Ugonjwa gani ndugu, hauwezi ondoka. Kwa Mungu siyo kitu, anaweza ondoa. Ugonjwa gani ndugu, hauwezi ondoka. Kwa Mungu siyo kitu, anaweza ondoa. Petero akasema, simama uende kwa jina lake Yesu, simama uende. Petero akasema, simama uende kwa jina lake Yesu, simama uende. Petero na Yohana walikwea pamoja, walienda hekalu wakasali pamoja. Petero na Yohana walikwea pamoja, walienda hekalu wakasali pamoja. Petero akasema, simama uende kwa jina lake Yesu, simama uende. Petero akasema, simama uende kwa jina lake Yesu, simama uende. Petero akasema, simama uende kwa jina lake Yesu, simama uende.